Tuelekee visiwani Zanzibar sasa, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewataka wafanyakazi na wakulima kufanya kazi kwa bidii ili kuinua uchumi wa taifa. Dr. Shein amesema hayo katika maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani yaliyofanyika katika uwanja wa Mahonda, mkoa wa Kaskazini Unguja. Tuungane na Swaumu Mavura kwa taarifa zaidi.
Wafanyakazi wa taasisi mbalimbali za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wakiingia uwanja wa Mahonda, mkoa wa Kaskazini Unguja. Akiwahutubia wafanyakazi hao, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewataka wafanyakazi na wakulima kufanya kazi kwa bidii ili kuleta maendeleo ya taifa.
Kwamba uchumi wa nchi yetu hujengwa kwa mashirikiano pamoja baina ya wafanyakazi na wakulima. Serikali inayaangalia makundi haya mawili ili kuyawezesha kutekeleza wajibu wake ipasavyo katika kujenga uchumi na kuimarisha ustawi wa jamii wa nchi yetu.
Rais Dr. Shein ameongeza kuwa serikali itawachukulia hatua za kisheria watumishi wote ambao hawatekelezi majukumu yao kwa uweledi pamoja na wale wasiowahudumia wananchi kwa nidhamu.
Bado wapo baadhi ya viongozi na watendaji ambao wanashindwa kwenda na lengo na kasi mabadiliko tunayoyataka. Tumeamua tubadilike. Tumeamua tuwatumikie wananchi kwa kasi kubwa sana. Tumeamua tuibadilishe Zanzibar katika maeneo mbalimbali ya maendeleo yetu.
Aidha, Rais Dr. Shein ametoa wito kwa watumishi wa sekta binafsi kuwa wavumilivu wakati taratibu za kisheria zikiendelea juu ya kiwango kipya cha mishahara yao. Maadhimisho hayo yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa ngazi za juu serikalini, viongozi wa vyama vya siasa na mwakilishi kutoka shirika la kazi duniani ILO. Kutoka Zanzibar, Saumu Mavura,